Ndugu yangu Paulo Komeka Mwampamba amerejesha fomu na fomu zake tumezipokea rasmi leo na saa 9:17. Kwa hiyo ninachowasihi viongozi wote mlioko hapa pamoja na mgombea, endeleeni kufanya shughuli zenu za kawaida za kila siku, muda wa kampeni bado. Hii ofisi kama kuna tatizo basi mnakuja hapa, lakini muda wa kampeni bado. Tumefurahi sana, tumewaona. Ni juzi ilikuwa Chadema, leo imekuja Chama cha Mapinduzi. Nasubiria chama kingine kama kitakuja, na kama hawaji basi mtasubiria siku ya uteuzi. Uteuzi nafikiri unaanza tarehe 2, lakini mahali hapa tulipo ni jengo ambalo linashughulikia na mambo ya uchaguzi katika kitongoji cha Mbalizi. Kwa maana hiyo, niombe sasa nimkaribishe mwenzangu msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Kwa hiyo mimi munitambue, sio mtendaji ninavyozungumza hapa. Nazungumza msimamizi msaidizi ngazi ya kitongoji. Usiseme mtendaji alikuwa anazungumza, sema msimamizi msaidizi ngazi ya kitongoji. Mwampamba, karibu sana. Baada ya mazungumzo haya, Mheshimiwa msimamizi msaidizi ngazi ya kata, naomba ongee. Baada ya kuongea, kwa vile bado muda, wataendelea kuburudika. Karibu mtendaji. Nimekosea kusema mtendaji.
Asante sana. Tanzania oye! Mama Tanzania adumu! Kwanza nawashukuru kwa maana ya wadau wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Wadau wakubwa wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni vyama vya siasa, maana bila vyama vya siasa hatuwezi kuchagua wala kuchaguana. Tunawashukuru vyama vyote ambavyo vimeendelea kujitokeza, na leo Chama cha Mapinduzi kimejitokeza kwa ajili ya kuja hapa na kurejesha fomu ya mgombea wake. Rai yangu kwa vyama vingine vyote, mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu utahitimishwa kesho tarehe 1. Kwa hiyo kama kuna mwingine ambaye bado ana nia ya kuchukua fomu au alichukua fomu hajarejesha fomu, ratiba walishapewa, vyama vya siasa wanayo, wawahi haraka sana kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili. Kubwa zaidi ambalo wote ambao mnarejesha fomu na wasina na waomba, tuendelee kutunza amani, tuendelee kushirikiana. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa huru na haki, kama ambavyo nimekuwa nikisema hapa. Hakuna kumwonea mtu wala hakuna kumnyang'anya mtu kilicho chake wala hakuna kumpa mtu ambacho hajapewa. Sisi tunasimama na 4R za Mheshimiwa Rais. Alishasema siasa ni maridhiano, siasa ni makubaliano na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo sisi 4R za Mheshimiwa Rais na maelekezo yanafahamika na kanuni zipo za uchaguzi huu ambazo tunaenda nazo. Vyama vya siasa vyote mmepewa kanuni, mnazo, mkazisome zile, sio kwamba tumewapa kwa ajili ya kwenda kuzilalia, mkazisome. Sisi wasimamizi wenu tutasimama kwenye kanuni tu, na sisi hatutamuonea mtu wala kumpendelea mtu. Baada ya kusema hayo, kama alivyotahadharisha msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kitongoji, sisi hatujafungua mlango wa kampeni bado. Kwa hiyo tunajua mlilolifanya, mlimsindikiza mgombea wenu kuja kuchukua fomu na mkamsindikiza leo kuja kurejesha hiyo fomu, na umsindikizo huo manake unaisha katika muda ule ambao unatakiwa kuisha. Tofauti na hapo, kama utageuka kuwa mkutano wa hadhara, sisi tunajua kanuni ambazo zinatuelekeza na sisi tutajua cha kufanya. Tanzania oye! Tanzania safi! Idumu amani, idumu! Asante sana.